Dakika moja kwamba fungua macho yangu, masikio yangu, nataka kuona na kusikia, nataka nione na nisikie. In the name of Jesus Christ. Mungu akusaidie upate kuona na ukasikie katika jina lake Yesu Kristo. Mungu akusaidie uone na usikie siku ya leo na kutembelee, yes, kupitia kwa nguvu za neno lake. In the mighty name of Jesus. Mungu anaweza, anatenda haya yote. Yes, Lord. Father, we bless you. We thank you, Lord. Open my understanding. Open my ears, Lord. Heavenly Father, open my eyes today. I want to hear from you. I want to hear from your throne. I want to hear, Heavenly Father, Jehovah God from heaven. In the name of Jesus. Na wewe ukanene na mimi moja kwa moja katika jina lake Yesu. Kupitia kwa neno hili naenda mbali, kupitia kwa neno hili nakombolewa, kupitia kwa neno hili nabarikiwa, kupitia kwa neno hili naponywa. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu katika jina lake Yesu Kristo. Kuna mama hapa pressure inakuwa juu na BP, naona mkono wake wa kushoto wanapima pressure kata karabasha labada, lakini hiyo pressure Mungu anaenda kuirejesha siku ya leo, hatakuwa na shida ya pressure tena. Makaya la brasis kafazia ela mandre kila basante repataya, inavunja hiyo pressure na irejesha katika jina lake Yesu Kristo, inakuwa normal. Hakuna ugonjwa wa pressure kwa hii kanisa. Hakuna mtu ambaye pressure yake inamsumbua. Hakuna mtu, hakuna mambo ya pressure hapa katika jina lake. Maana Mungu hakuumba akiwa na imbalance ya pressure, ulimuumba pressure ikawa ikiwa sawa, na kuanzia leo itakuwa sawa katika jina lake Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana unatembelea watu wako, unawatendea mema in the mighty name of Jesus Christ. Asante Mwenyezi Mungu, unafanya kazi uko mahali hapa. Nimeona kitabu yako imeanguka chini, yaani wanapanga kukufuta kazi, hawatakufuta kazi. Haya masaka karaba shaka, hawatakufuta kazi mahali hapa, hawatakufuta kazi yako katika jina lake Yesu Kristo. Kazi yako haitafutwa, hautafutwa kazi katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Maana Mungu anatenda miujiza.